Naam, karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madou Mandala. Na asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, niruhusu tusome andiko hili katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ikiwa ni ya 4, tuanzie mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Kwako wewe ambaye basi kuna mambo unapitia, unajiuliza mbona. Kuna ujumbe hata nimepata asubuhi ya leo ya mmoja ambaye anasema kwamba tuombee dadake ambaye amepoteza watoto wake mmoja baada ya mwingine. Inakuwa ni kilio, inakuwa unaomboleza hili likikamilika lile lingine. Mungu akapate kustopisha hayo, na twakemea maroho za vifo. Na hisi tu kuzungumzia mtu ambaye mambo yamekuwa kifuatana, si jambo moja. Unapitia hili ukidhani umemaliza, lingine latokea, lingine latokea, wafika mahali wajiuliza until when, hadi lini? Naam, wacha tusome katika andiko hili Wafalme wa Pili sura yake ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Biblia inasema kwamba basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mme wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Mstari wa 3 akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe hao, wakamletea vile vyombo, na yeye akamiminia ama akamimina mafuta of course. Na ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Mstari wa 7, ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto. Naam, nikiwa na tafakari kuhusiana na huyu mama ambaye Biblia inasema kwamba ni mama mjane. Kwa nini? Alikuwa amempoteza mme wake. Unaweza angalia mtu kupoteza mme wake, anabaki pale mjane, inakuwa ni uchungu. Na kuongezea katika huo uchungu, bado unaomboleza, hujamaliza kabisa, ndio mme wako ameaga dunia. You know, you are used to being two of you in a family. You are used to kulea watu wenu mkiwa nyinyi wawili. Alafu all of a sudden ameaga dunia, watu wamekuja, wamekufariji, wamekaa pamoja nawe, mmezika, mkimaliza kuzika, then unarudi kubaki peke yako. Unajiuliza, how will I cope up with life? Nitakaaje peke yangu na sijazoea? You know, maisha haya, kuna watu ambao unapata baada ya mume ama mke kuaga, mwenzake anamfuata haraka. Wakati mwingine ni kwa sababu ameshindwa, na nakemea hiyo roho ya kifo. Lakini wakati mwingine ni kwa sababu ameshindwa kaa alone, anaangalia, anaona, this house is too big without my wife, it's too big without my husband. And especially now, angalia huyu mama ambaye labda mume wake ndiye alikuwa sole breadwinner, alafu ameaga dunia na alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo ameenda pale kwa mtumishi wa Mungu pale, akamwambia hivi, akamwendea pale Elisha na akamlilia akasema, mtumishi wako mme wangu, mtumishi wako, yani alikuwa anatumika kwa kazi ya Mungu, lakini ameenda pale kumwambia mtumishi wako mme wangu aliacha deni. Now you see, baada ya kung'ang'ana na battle na vile ambavyo vimebaki peke yako, kuna deni ambalo mme wake aliacha. Kwa hivyo anang'ang'ana vile atalipa hilo deni. Akifikiria vile atalipa hilo deni, yule mwenye alikuwa basi amekopeshana, yule ambaye ni mwenye hizo pesa ama mwenye wanamdeni, naye akatokea kule akasema, nao juu najua sasa wewe hutaweza kulipa, fanya hivi, nataka nichukue watoto wako mateka. Na kisheria za nyakati zile ilikuwa inaruhusiwa kwamba kama una deni langu na nikiangalia nione huwezi lipa, nakuja nachukua watoto wako mateka, wanakuwa kama slaves kwangu, wananifanyia kazi mpaka vile nitahisi deni langu limeisha. Kwa hivyo ni kuwatumia vibaya tu, ni wakuje walime, wakuje wafanye nini, kazi za sulubu, ni wajenge nyumba, hata kama wajue wafanye kazi ya mjengo, sitaki kujua, mradi pesa zangu pahali nitasikia, of course si ziishe, pahali nitasikia kwamba nimetosheka. And you know whether you like it or not, I'll overwork them, I'll overuse them, nitawatumia vibaya. Na ni kulingana na nyakati zile. Kwa hivyo basi ndio huyo mume ameaga dunia, deni lilikuwepo, yule mdeni wako basi amekuja anasema anataka kuchukua watoto wako. Mama akaangalia, Na vile vile unaposikia vile mtumishi wa Mungu anapomuuliza una nini kwa nyumba, mama anasema sina kitu. Yaani jambo lingine hapo la kuongezea ni kwamba huyu mama hakuwa na kitu, alikuwa na kamafuta kadogo tu. Kwa hivyo naona ana watoto ndio na hataki waende ndio, lakini pia kwa nyumba cha kukula ni shida. Kumaanisha kwamba matatizo ilikuwa ni tatizo baada nyingine yameshikana. Na asubuhi ya leo naongea na mtu ambaye unasema Victor, hata mimi kuna mambo yameshikana na shindwa, yalikuwa yanangojana vipi? Yametokea wapi? Kwani dhambi gani nimetenda? Mungu mbona umeniacha? Una maswali mengi tu unajiuliza. Kisa na maana ni kwa sababu vitu zimepile, zimefuatana. Sijui kama ushaikuwa uko kwenye pale kazini, tutumie mfano tu kazini. Uko kazini, alafu wakati unapofika mahali jambo fulani linatokea, kakosa fulani kanatokea, kitu kingine unintentional kinatokea. Inapatikana kwamba mkienda meetings ni we makosa amefuata, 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 uko na makosa kama 100. Wewe ndio unadiskasiwa kwa meeting. Kisa na maana ni makosa. Na kweli ukiangalia kosa la kwanza, la pili na la tatu, si kwamba ulipanga na ukafanya hivyo ni makosa ulifanya. Ni vitu tu zimekupata. Umetoka hivi, umeshika glass imeanguka chini, imepasuka. Haya, kidogo hivi umeenda ukashika kompyuta, sijui kulifanyikaje, kompyuta ile mouse ikateleza, ikavuruta, keyboard yake imevunjika. Kwa hivyo unapata kuna vitu zimekufuata kadhaa, unashindwa hau, mbona? Mjakazi pale nyumbani ndio huyo, ulikuwa na mtoto ukamshika akajigonga kwa ile tu mnacheza, ni mchezo tu, akajigonga pale kwa mlango. Amejigonga kwa mlango, ukipita hivi ndio huyo umegonga TV. Mpaka sasa wanakuja wanasema wewe ni maid mikosi, wewe ni mjakazi mikosi. Kumbe sio una mikosi. Kuna wakati vitu zinakufuatanga hivi, zinakuja mpaka unashindwa. Nini nilikosea? Ni wapi? Unapata mmeishi na mme wako na mke wako vizuri, lakini kuna kasizo nduka nafika, vitu zinatokea tu, mnagwarana, mnagombana, mnakosana hili, mkienda mna solve, mmenyamaza, mna solve, lingine limetokea, mna solve lingine limetokea, mpaka unashindwa, hii ndoa itakuwa ni kusolve issues tu. Mambo yanafatana hapa kwa hapa. Na wacha nikwambie, yanapofuatana hivyo si kwamba Mungu amekuacha. Napomwangalia huyu mama, huyu ambaye ni mjane, mambo yalifuatana hivyo, lakini kumbe yalifuatana hivyo ndiposa aweze kupatana na mtumishi wa Mungu, ndiposa apate a lasting solution. Nawe pia unapitia hali ambayo unapitia, lakini God amesababisha. Unajua shetani anakusudia upitie hayo ambayo unapitia ya kuvunje moyo, ugive up, uachane nayo. Lakini Mungu naye amefanya njia yako wewe kuponyokea. Anakupa a lasting solution in whatever situation that you're going through. I don't know what you're going through, mpendwa msikilizaji, but kila ambacho ningependa kujuza asubuhi ya leo ni kwamba God has a lasting solution for you. In whatever you're going through, there is a lasting solution. Mwangalie huyu mama ambaye basi alipewa solution moja, na hiyo solution ilikuwa ya kusuluhisha vitu kadhaa. Number one, aliambiwa endo mafuta. Hiyo mafuta ilitumika maana hakuwa na chakula cha watoto wake. Ilitumika number one kupata chakula. Okay, tuanze number one, kulipa deni, maana deni ndio ilikuwa inamsumbua. Alikuwa alipe deni, deni ambayo ilikuwa inamsumbua. Number two, ilikuwa basi abaki na chakula, maana alikuwa anashindwa, amebaki kidogo tu apike waage dunia, apike watu wake washughulikiwe. Number 3, unajua wakati uko kwenye shida ndio unasikia kumiss sana yule mtu. Unajua wakati mume wako ameaga dunia, alafu ama mwenzako ameaga dunia, unafika mahali unakumbuka, ai, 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 mume wangu ndiye angenipa kabisa leo, angenikujia na sapa, na saizi hayuko, sasa nitakuwa nategemea. Wakati unapofikiria hivyo inakuwa ni uchungu zaidi, lakini ukifika mahali angalau ni kumiss tu na miss, lakini vitu zingine zimeshughulikiwa, inakuwa angalau imetulizwa kidogo. Kwa hivyo mama, mambo yakawa yametulizwa. Kwa hivyo solution moja ikawa imeshughulikia mambo kadha wa kadha. May that be your portion this day, that whatever you are going through, umepitia a series of issues ambazo zimekuvunja moyo, unasikia kata tamaa, Mungu akupe tu one lasting solution. Akupe tu suluhisho moja ambayo itasuluhisha mambo hayo yote ambayo umekuwa ukipitia. Umepitia madeni, umepitia mambo ya biashara imekosa kufaulu, lakini Mungu anaweza kupa idea moja tu, na hiyo idea ikakutoa katika madeni hayo yote, ikakutoa katika shida hizo zote, ikakutoa katika mikosi yoyote kwa jina la Yesu Kristo. Una magonjwa, unasikia mgonjwa sijui nini na nini. Unajua magonjwa mengine, mtu mmoja alisema ni kwa sababu ya mashida tu. Ni gonjwa ambao ukimeza painkiller inaisha, lakini ndio huyu umelala chini juu huna pesa kununua hiyo painkiller. Magonjwa mengine ni pale tunalala, wengine wanalalia magunia, tunajiumiza mwili, mattress haipo, najifinya usiku kucha.
Maana una usingizi. Lakini ukipata mahala pazuri pa kulala, ai, mwili inatulia, magonjwa mengine yanaenda. Ni chakula tunakula, hatukuli balanced diet. Tukipata tu hela tukule balanced diet vitu vizuri, magonjwa mengine yanaenda. Lakini mengine ni mawazo, stress. Mungu atusaidie. Mungu akusaidie, anisaidie, atusaidie, ili katika yote atupe a lasting solution. One lasting solution, na mambo yote yatabadilika. Mungu akutende wema licha yote ambayo unapitia. May there be a lasting solution from Jehovah in your life. In Jesus' name, amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.